Tunawakaribisha kwenye kipindi cha maswali na majibu. Mimi ninaitwa Samuel.
Nami ninaitwa Yohana.
Leo mada yetu ni kuhusu Injili. Ndugu Yohana, ikiwa kuna jambo moja kwenye Biblia ambalo kila mmoja anapaswa kufahamu vizuri.
Jambo muhimu wote kufahamu ni Injili. Injili, maandiko yanatuambia kwamba ni habari njema, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kulingana na maandiko, akazikwa na akafufuka siku ya tatu. Na hayo tunayapata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasema hivi: basi ndugu zangu, nataka niwakumbushe kuhusu Injili niliyowahubiria, mkaipokea, na kwa hiyo mmesimama. Kwa Injili hii mnaokolewa, mkishikilia kwa uthabiti neno nililowahubiria ninyi, la sivyo mmeamini katika ubatili. Kwa maneno yale niliyoyapokea ndiyo niliyowapa ninyi, kama yenye umuhimu wa kwanza, kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, ya kuwa alizikwa, akafufuliwa siku ya tatu kama yasemavyo maandiko. Kwa hiyo kiufupi, Injili ni habari za Kristo Yesu kuja kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Wanadamu wenye dhambi wapatanishwe na Mungu Baba ambaye ni mtakatifu kwa njia ya Kristo Yesu. Ndiyo.
Asante. Kwa maoni yako, kuna watu wengi katika dini la Ukristo ambao wanafahamu mafundisho haya?
Jambo la kusikitisha ni kwamba si kweli, sio watu wengi ambao wanaijua Injili ya kweli. Kuna wale wana mitazamo mbalimbali kuhusu Injili. Kuna wale wanafikiria Injili ni kuwaita watu waje kanisani. Kuna watu wanaofikiria kwamba ni kuwatangazia watu uponyaji, kuwatangazia watu ufanisi katika maisha yao. Kuna wale wanafikiria Injili ni kupatiana hadithi zao, shuhuda zao, mambo mbalimbali ambayo sio Injili.
Ndiyo.
Kwa hiyo sio wengi wanaojua Injili ni nini. Ndio.
Na ni kweli kwamba watu wengi wanategemea matendo yao.
Kusema kweli, asilimia kubwa ya watu wanaamini kwamba kupitia kwa kuwa watu wazuri, wanahudhuria ibada kanisani, wanafanya mambo mema, ya kwamba kwa hilo Mungu atawahurumia, waruhusu waingie mbinguni. Wengine wanafikiria kwamba kutoa sadaka, zaka, matoleo, kusaidia masikini, mambo hayo yatawafanya waingie mbinguni. Ila maandiko yanatuambia hilo haliwezekani. Katika kitabu cha Waefeso 2:8 na 9, maandiko yanatuambia hivi ya kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani na matendo mema, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wanaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani na wala si kwa matendo. Maandiko mstari wa 9 yanasema kwamba si kwa matendo. Hakuna lolote jema ambalo linakubalika mbele za Mungu isipokuwa yale aliyoyafanya Kristo msalabani.
Na je, hali ilikwendaje vibaya?
Hali hii ilichangiwa na makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni la wale ambao wanapaswa kuihubiri Injili, walikosa kuihubiri Injili ipasavyo, na maandiko yanatuonyesha kwamba kuna mifano mingi ambayo imetolewa, mojawapo katika kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 6, mahali ambapo Paulo anashangaa binafsi. Anasema, nashangaa kwamba mnamwamini Mnamwacha upesi hivyo yeye aliyewaita kwa neema ya Kristo na kuifuata injili nyingine. Kwamba kuna wale ambao waliiacha neema na kuifuata injili nyingine ambayo kwa kweli si injili kamwe, ila kwa dhahiri kuna watu wanaochanganya, wanaotaka kuipotosha injili ya Kristo. Lakini hata ikiwa sisi au malaika atokaye mbinguni akihubiri injili nyingine tofauti na ile tuliyowahubiria sisi, basi huyo alaaniwe milele. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha kwamba kuna watu waliojaribu kuipotosha injili na wakaja na injili nyingine. Hilo ni kundi la kwanza la wahubiri. Pili, wafuasi nao walichangia hili. Katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 tunaambiwa kuanzia mstari wa 3 kwamba maana wakati utakuja watu watakapoyakataa kuyakubali mafundisho yenye uzima, badala yake ili kutimiza tamaa zao wenyewe watajikusanyia idadi kubwa ya walimu wapate kuambia yale ambayo masikio yao yanayowasha yanatamani kuyasikia. Watakataa kusikiliza kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hivyo basi kuna kundi la watu hata leo hii wapo ambao hawautaki ukweli, hawataki habari za kuokolewa kwa neema, kwa njia ya Kristo Yesu. Wanataka kuhubiriwa mambo ambayo yanawapendeza. Wanataka kuambiwa jinsi watakavyofanikiwa, jinsi ambavyo ndoa zao zitakaa sawa sawa, ila habari za toba na msamaha wa dhambi, habari ya imani katika Kristo Yesu pekee hawataki kuisikia. Kwa hiyo hali ilichangiwa na makundi hayo mawili, wahubiri na hata wafuasi wao.
Asante. Na swali la mwisho, unaweza kutuonyesha jinsi tunavyoweza kuokoa Injili katika siku hizi?
Jinsi ya kuikomboa hii injili ya kweli ambayo wengi hawaifuati na wengi hata hawaijui ni moja. Maandiko yanatuambia katika waraka wa pili wa Timotheo mlango huo wa 4, Paulo akimwandikia Timotheo anamwambia, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo atakayewahukumu watu walio hai na waliokufa wakati wa kuja kwake na ufalme wake, kwamba hubiri neno. Pale ambapo sisi ambao tumepewa jukumu la kuhubiri tutakapoyaacha mengine na kulihubiri neno la Kristo, ukweli wote kuhusu Injili, kuhusu habari zote zipo katika Biblia. Tutakaporudi kwenye neno, kwenye maandiko, hapo ndipo tutakapoihubiri kweli, maana kweli yote inapatikana hapa. Kingine, Paulo anamwandikia Timotheo na kumwambia ya kwamba vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, kuihubiri Injili kama ilivyo kwenye maandiko. Kwa njia hiyo watu wataokolewa, watamjua Kristo, na wale ambao watakuwa wakifuata wahubiri wanaohubiri Injili nao wataendelea kuhubiri Injili, na kwa njia hiyo watu wengi wataujua ukweli. Kwa hiyo njia ni hiyo, kuhubiri neno, kuhubiri Injili kulingana na maandiko. Naam.
Asante. Nashukuru kwa majibu haya.